Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Aya, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu aliyotuumba na kumtakia rehma bwana wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu
alaihi wasallam.
Ndugu zetu ambao mnatufuatilia na kututazama katika chaneli yetu hii Mafuraha TV, leo tumebahatika kufanya ziara na kufika katika darsa ambalo kwa jina linaitwa Ayyidal Islamia. Madrasa hii ipo Amani Gomvu katika kata ya Somangila, wilaya ya Kigamboni, jijini Dar es Salaam. Wanapenda kusema ndio mji na maeneo ya watoto wa mjini. Kwa hivyo watoto wa mjini hawashangai. Tumeingia katika darasa hili tukiwa tumekutana nao wanafunzi mbalimbali wa kiume na wa kike, lakini darasa hili likiwa linaongozwa na kusimamiwa na Shekhe Ali ambaye yeye tutakuja kuzungumza naye dakika chache baada ya kuona vijana wetu wana vipaji gani. Usisahau unaotufuatilia, tupo katika kipindi cha watoto wa madrasa na vipaji vyao, na kwa bahati nzuri leo kipindi hichi kimeingia katika darasa hili lililopo Amani Gomvu, karibu kabisa na pwani. Leo hii tutawataka vijana wa kwanza atusomee kwa kutumia kipaji chake na somo atakaloliteua yeye, ikiwa ni fiqhi, ikiwa ni Qur'ani, ikiwa ni hadithi. Tunataka raha. Tunataka nini? Raha. Kwa hivyo wa kwanza namuona Bibi Fatima binti Muhammad, binti Muhammad. Huyu Bibi Fatima yeye atufungulie.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Jina langu naitwa Fatima binti Muhammad. Ni mwanafunzi ninayesoma katika Madrasa Ayyidal Islamia iliyopo Amani Gomvu, kata ya Somangila, wilaya ya Kigamboni. Insha Allah leo nitazungumzia upande wa fiqh katika faradhi za udhu na najisi. Faradhi za udhu zipo sita. Faradhi ya kwanza an-niyya, kutia nia. Faradhi ya pili ghaslul wajhi, kuosha uso. Faradhi ya tatu ghaslul yadaini ma'al mirfaqain, kuosha mikono miwili pamoja na mirfaqi mbili. Faradhi ya nne mashu ba'dhi ra'si, kupaka maji baadhi ya kichwa. Faradhi ya tano ghaslu rijlaini ma'al ka'baini, kuosha miguu miwili pamoja na vifundo viwili. Faradhi ya sita atartibu, kupangilia. Ama upande wa najisi, hiya damu, nayo ni damu, walqaihu, na usaha, walqai'u, na matapishi, walkhamru, na pombe, walkalbu, na mbwa, walkhinzir, na nguruwe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kaa chini. Niwalete kwenu wanafunzi wenye vipaji wawili ambao hao ni mwateua mwenyewe baada ya kufika kwenye hili darasa, na nitataja majina. Wa kwanza ni Laisa binti Salim na wa pili Razak ibn Ahmad.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Jina langu naitwa Laisa binti Salum, Ni mwanafunzi ninayesoma katika Madrasati Ayyidal Islamia iliyopo Amani Gomvu, kata ya Somangila, wilaya ya Kigamboni. Insha Allah leo nitazungumzia somo la hadithi ya Bwana Mtume Muhammad
sallallahu alayhi wasallam.
Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, ma akala ahadu ta'ama qat, hajapata kula mmoja yoyote chakula khairan, kilichokuwa bora, min an yaakula, kuliko kula, min amali yadihi, kutokana na kazi ya mkono wake. Wa inna nabiyallahi Dauda alayhi salam, na hakika Nabii Daudi juu yake amani, kana yaakul, alikuwa anakula, min amali yadihi, kutokana na kazi ya mkono wake. Ndugu Waislamu, tupendelee kujituma katika sekta mbalimbali, tusikae bila kufanya kazi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam. Mashallah, tabarakallah. Mashallah, tabarakallah. Huyo ni Bibi Laisa binti Salim, ikiwa ametueleza maelekezo ya Bwana Mtume, sote tufanye kazi. Tukifanya kazi tutapata kipato ambacho tutakula kupitia mikono yetu na itakuwa ni halali kwetu. Shukrani sana Bibi Laisa binti Salim. Nimuite rafiki yangu Razak ibn Ahmad, huyo naye aje alionyeshe kipaji chake na aionyeshe jamii kwa ujumla.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jina langu ninaitwa Razaki bin Ahmad, ni mwanafunzi ninayesoma katika madrasa hii ya Ayyidal Islamia iliyopo hapa Amani Gomvu.
Naam. Twende somo.
Nimesimama hapa mbele yenu ili niwazungumzie hadithi ya Bwana Mtume Muhammad
Sallallahu alayhi wasallam.
Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man ahabbani, yeyote mwenye kunipenda, kana mai, atakuwa pamoja nami, fil janna, peponi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Razak ibn Ahmad ambaye ametuelekeza kumpenda Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Atakayempenda atakuwa naye peponi. Mimi nampenda, nyinyi je?
Nampenda.
Haya, Mundhir Ibn Ali, karibu utusomee sura ulioteua ndio nitakayokuwa mimi naipenda. Na huyu ni katika vijana ambao ni mayatima, ni katika vijana ambao ni mayatima katika darasa hili, lakini bado anaendelea kuipenda na kuithamini na kuihitaji Qur'ani. Walimu wanamlea ikiwa wanampa kitabu hichi, na nataka anisomee sura hiyo aloteua ili na mimi nizidi kupata raha kwenye Qur'ani. Tuendelee, karibu usome Mundhir bila hofu, soma Qur'ani.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jina langu ninaitwa Mundhir Ibn Ali. Ninasoma katika madrasa hii ya Ayyidal Islamia ya iliyopo Amani Gomvu, kata Somangila, wilaya ya Kigamboni. Nimesimama hapa mbele yenu kwa ajili ya kuwasomea Qur'an. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. La uqsimu biyawmil qiyamah wa la uqsimu bin nafsil lawwamah. Ayahsabu al-insan an lan najma'a 'idhamah. Bala qadirina ala an nusawwiya bananahu. Bal yuridu al-insanu liyafjura amamahu.
Yasalu ayyana yaumul qiyamah fa idha bariqa al-basar wa khasafa al-qamar wa jumi'a ash-shamsu wal-qamar yaqulu al-insan yawmaidhin aina al-mafar kalla la wazar ila rabbika yawmaidhin al-mustaqar yunabba'u al-insan yawmaidhin bima qaddama wa akhar balil insanu ala nafsihi basira walau alqa ma'adhirahu la tuharrik bihi lisanaka litajala bihi.
Sadaqallahu al-azim.
Sadaqallahu al-azim.
Tabarakallah. Ndio rafiki yangu zaidi Mundhir Ibn Ali amenisomea Suratul Qiyama. Nilikuwa nasikiliza mwishoni namna anavyoziwia, anasoma vizuri sana mashallah. Katika kipindi hichi cha watoto na vipaji vyao nimlete Zuleikha binti Amin, yeye aje naye aoneshe kipaji chake, kwa sababu ninafurahishwa leo kila anayosimama anasoma vizuri sana. Zuleikha, karibu ujitambulishe na watoto wenzio wakuone katika kipindi chetu hichi ndani ya channel yetu Mafuraha TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia wingi wa rehma na amani Bwana Mtume Muhammad
sallallahu alayhi wasallam.
Jina langu naitwa Zulekha Bizamir, ni mwanafunzi ninayesoma katika madrasa Ayyidal Islamia iliyopo Amani Gomvu, kata ya Somangila, wilaya ya Kigamboni. Inshallah leo nitasomea somo la tauhidi. Nitasomea imani, nguzo za imani. Ya kwanza, antu'minu billahi, kumwamini Allah, wa malaikatihi, na malaika wake, wa kutubihi, na vitabu vyake, wa rusulihi, na mitume yake, wa bil yaumil akhir, na kuamini siku ya mwisho, wa bil qadari, na kuamini uweza wake, khairihi wa sharihi, khairi na shari, min Allahi ta'ala, zinatoka kwake Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mashallah, tabarakallah. Mashallah, tabarakallah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbatihi wa mawalah, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kutakia wingi wa ziada za rehma na amani kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Jina langu ninaitwa Abdurrazak Borrashid, ni mwanafunzi ninayesoma katika Madrasati Ayyidal Islamia iliyopo Amani Gomvu, kata ya Somangila, wilaya ya Kigamboni. Na insha Allah, na leo nitaelezea somo la sira. Bismillahirrahmanirrahim. Huwa Rasulullah, yeye ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ila nasi kafa, kwa watu wote, wa
Wa akhirul anbiya,
wa akhirul anbiyai, na ni mtume wa mwisho, wa imamu rusuli, na kiongozi wa mitume. Jaa bidini lislami, ameileta dini ya Kiislamu, alladhi, dini ambayo la yakbalu Allahu yawmal, la yakbalu Allahu, hatakubali Mwenyezi Mungu, yaumal qiyama, siku ya Kiyama, dinan khairahu, dini isiyokuwa ya Kiislamu. Wa huwa min nasli saadati Quraish, Na anatokana katika kizazi cha Makuraish, ashrafi kabila, kabila tukufu, fi Makkatil Mukarrama, katika mji mtukufu wa Makkatul Mukarrama. Wayattasilu nasabuhu, na unaungana ukoo wa Mtume bi Ismaila bin Ibrahima, Ismaila mtoto wa Ibrahim alayhim assalam, juu wawili yao hiyo amani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mashallah, tabarakallah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wahdah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Jina langu naitwa Saad ibn Rajab, ni mwanafunzi ninayesoma katika madarasa hii ya Ayyidal Islamiyya iliyopo katika kijiji cha Manegomvu, kata ya Somangila, wilaya ya Kigamboni, mkoani Dar es Salaam. Insha Allah leo nitazungumzia upande wa tafsiri ya Qur'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim. Kwa jina la Allah mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Alif Lam Mim. Allahu a'lamu bimuradi. Mwenyezi Mungu ndiye anayejua zaidi makusudio ya herufi tatu hizi. Dhalikal kitabu, hiki ni kitabu, la raiba fihi, hakina shaka yaliyomo ndani yake. Hudan lilmuttaqin, ni uongofu kwa wenye kumcha Mwenyezi Mungu. Alladhina yu'minuna bil ghaibi, ambao kwamba wanaamini mambo ya ghaibu. Wayuqimuna salah, na wanasimamisha swala. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, na katika vile tulivyowaruzuku wanavitoa. Walladhina bima unzila ilaika, na wale ambao wanaamini kile kilichoteremshwa kwako ewe Muhammad. Wama unzila min qablika, na anaamini kile kilichoteremshwa kabla yako. Wa bil akhirati hum yuqinun, na akhira wanaikubali. Ulaika ala hudan min rabbihim, hao wapo ndani ya uongofu wa Mola wao. Wa ulaika humul muflihun, na hao ndio watakaofanikiwa. Sadaqallahu alazim.
Sadaqallahu alazim. Mashallah, tabarakallah. Allah, tabarakallah. Huyu alikuwa Bwana Salim Ibn Rajab ametuambia wenye kufaulu ni wale wanaokiamini kitabu hichi. Kitabu hichi cha Qur'ani ambacho shaka ndani yake hakuna, na ametuambia maneno haya ni maneno ya Mungu. Mungu habishwi. Mungu
Habishi.
Shukran sana Salim Ibn Rajab. Umefanya vizuri kutukumbusha kuwa ni kitabu cha Mungu. Qur'ani ni maneno ya Mungu ambayo hayana uongo.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wakafa. Thumma salatu wassalamu ala nabiyina al-Mustafa wa alihi wa sahabatihi ulishurafa, amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Maula Subhanahu wa Subhana na kutakia ziada nyingi za swala na salamu zimwendee mwalimu wetu kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama kwa jina naitwa Ali bin Muhammad bin Abdullahi, ni mzaliwa katika kijiji cha Kisemvule, wilaya ya Mkuranga, kata ya Vitini, mkoa wa Pwani. Madrasa hii kwa ujumla imeanzishwa tangia mwaka 1996
Mashaallah.
na hivi sasa ina takribani ya wanafunzi wafikiao 89,
Mashaallah.
miongoni mwao wakiwa wa kiume na wa kike,
Naam.
na tunashirikiana. Madrasa hii kiujumla ni madrasa ya wazazi ambayo kwa ushirikiano wao Ndio wanaounda uongozi wa madrasa hii, wakiteua kamati ambayo ina usimamizi maalumu katika kuiendesha madrasa hii ikiongozwa na mwenyekiti wetu Mzee Amiri Swaleh pamoja na katibu wetu Bwana Mbaraka bin Uthmani Muyugi pamoja na wengine wakiwemo katika kamati. Kiufupi, hiyo ni historia fupi ya madrasa hii.
Shukrani sana. Tunakushukuru kutufahamisha ufupi lakini ambao umetupa faida kubwa.
Naam.
Ufupi ambao umetupa faida kubwa. Sheikh Ally, umefanya kazi kutokea muda huo mpaka leo, naona ni kipande kikubwa. Kwa kweli itakuwa umefanya subira kuvumilia mambo mengi.
Naam. Naam.
Tukupongeze na tukuombe uendelee kusubiri.
Allahumma amin.
Uendelee kusubiri kwa sababu subira malipo yake ni ya kheri tupu. Tunaamini katika kazi hii umefanya ikiwa kuna mvua, kuna jua, lakini mpaka leo unaendelea kuwalea watoto. Kwa kweli umefanya kazi kubwa sana. Nimewaona vijana, na niwaambie ndugu zetu ambao mnatutazama, Sheikh Ally katika mji huu anafanya kazi kubwa kushirikiana na kamati aliyoitaja, kushirikiana na walimu wengine ambao pia anafanya nao kazi.
Naam.
Lakini alhamdulillah Sheikh Ally ni mtu ambaye anafanya kazi kubwa katika kuwalea vijana wetu katika mji huu, na sisi tunashuhudia mara kwa mara tunapokuja katika hafla mbalimbali. Inshallah taala tutakutana tena kipindi kingine, tutamuuliza maswali mengine, lakini kwa leo naona kama faida hiyo inatosha. Kama una ziada tuongezee.
Ziada iliyokuwepo kabla ya kutuaga na kuagana kwa ujumla, kwamba kwanza tutoe shukrani zetu kwa Mafuraha TV kwa kuja kututembelea, lakini pia kutushajiisha katika jambo hili la kuwasikiliza vijana wetu.
Shukrani. Naam.
Kwa kweli limetutia nguvu, na mimi niseme kwa niaba ya uongozi kwamba tunashukuru sana kututembelea kwenu Mafuraha TV, na Mwenyezi Mungu atakulipeni kila palipo na uzito, Allah atatia wepesi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Barakallahu fik.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu si mwingine ni Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Mengi yameshaongelewa na shekhe wangu hapa, shekhe wangu Shekhe Ali Muhammad Msambi, na mie pia huyu ni shekhe wangu ndio alionilea katika madrasa hii na mpaka kufikia hatua na mimi akaniteua kuja katika madrasa hii na mimi kuendelea kufundisha, kumsaidia mpaka kufikia hatua hii. Tumshukuruni sana shekhe na tumuombe Allah amweke, amjaze subra na kila mtihani amuondoshelee, na mabalaa amuondoshelee kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Amin.
Na mimi sina chengine isipokuwa ni kuwashukuru Mafuraha TV kwa kuja hapa, na tunaomba wasichoke na waendelee kuja inshallah kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mpaka kufikia hapa niseme assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.